Jamani, ngoja niwahadisie kitu kimoja kizuri sana, mtacheka sana leo. Jamani, juzi tumepata shughuli huko maeneo ya Chanika. Tukatoka hapa nakwambia kundi letu tukachukua basi letu mpaka kwenye shughuli. Sasa jamani, kila siku tunaambiwa jamani, mambo ya kucheza cheza nguo kufunua juu sio mazuri, watu hawasikii. Jamani, sio mazuri. He? Tupo katikati ya ngoma, nakwambia goma limekolea. Dada karuka kutoka juu ya mti mpaka chini, bu, kafunua nguo mama we, yale ii. Jamani, ukishajua unakwenda kwenye shughuli hata vitaiti vipya mvae. Maana lile sio taiti, bukta si bukta, siketi si siketi, kitu kimenyambuka kimeungua. Yule kama hana UTI sugu, basi hata kwenye kwa swenda na kimbilia, maana kaunguza nguo za ndani vibaya mno. Kwa hiyo jamani, wanawake tu angalie tukujistiri. Mwingine kajibiruka upande wa pili mipele gani kwenye makalio. Kwa hiyo jamani, sio vizuri kuacha maungo wazi. Kila siku mimi nasemaga, umekwenda kwenye shughuli, kama una nia ya kuonesha maungo yako kaoneshe ndani, sio kwenye shughuli za watu. Tena wengine msa wake za watu, jamani, tumezalilika sie, tumezomewa na wanakijiji wa Chanika. Maungo yao na mipele, mibukta, misikama misketi, kwa nini eh? Kwani ukinunua kiswali chako kirefu au kuna lazima mpaka uvue nguo? Wewe ukienda ngoma basi mpaka akili kuchanganyikiwa uvue nguo jamani. Jamani, tumezeeka, tumezomewa sisi. Mimi mpaka nimetetemeka nikasema Mungu wangu nisitiri mimi. Kwa sababu mwili huu mimi kweli wa kufunua mbele za watu. Kwa kweli mimi ujinga wangu, lakini ujinga wa kufunua nguo. Kwa jamani, angalieni sehemu za kufunua miguu. Tujua kula viboko siku tukamatwe viboko. Yaani sasa mtu kwenye gari anatoa mkali wake nje. Mama anapandisha juu. Mama huo mguu wa ndani. Ule pinki unaelekea kama kwenye weusi, weupe, hapana. Wanawake jamani, tujistiri.
Nyembo TV, Nyembo TV.